Unajua kuna mambo ambayo abiria usipoyazingatia safari yako inaweza kusitishwa. Ngoja nikudokeze. Abiria kwenye ukaguzi, ukibainika umebeba mizigo hatarishi, hautoruhusiwa kusafiri na mizigo hiyo. Ukikaidi, safari yako inasitishwa. Ikitolewa tahadhari ya ugonjwa wa kuambukiza na abiria akabainika na ugonjwa huo, hatoruhusiwa kusafiri. Abiria ukitakiwa kulipa ongezeko la gharama, mfano umebainika umekata tiketi ya mtoto huku ukijua una miaka zaidi ya 12, utatakiwa kuongeza gharama ama safari kusitishwa. Hapa kuna ukaguzi wa vyeti vya kuzaliwa unaposema ni mtoto chini ya miaka 12. Abiria akibainika kuharibu kifaa ndani ya treni au wizi, atawekwa chini ya ulinzi na safari yake inasitishwa. Abiria haruhusiwi kupakia treni na wanyama, vyakula, mizigo, yaani mizigo mikubwa kupita kiwango ambacho kimewekwa kwenye tiketi yake. Abiria wa daraja la uchumi hatakiwi kupakia mzigo zaidi ya kilo 20 na daraja la biashara haruhusiwi kupakia na mizigo zaidi ya kilo 30. Uzito uliozidi utatakiwa kuulipia. Abiria, zingatia hayo ili safari yako isikatizwe. Twende tukapande treni yetu, tuitunze na tuithamini.